Wa muungano wa wake wa wabunge NALSA eneo la Pwani, Thureya Badi ametoa wito kwa kina mama kujiunga katika vikundi ili waweze kunufaika na mradi kutoka kwa muungano huo. Akizungumza katika hafla ya pili ya kupeana vifaa vya kutekelezea miradi mbalimbali kwa zaidi ya vikundi 40 vya kina mama na vijana, Bi Thureya ambaye pia ni mke wa mbunge wa Jomvu Badi Twalib amewahimiza kina mama kuwa mstari wa mbele katika mafunzo ya kuendesha miradi mbalimbali katika jamii.
Kina mama, tukitangaza nafasi za ujuzi mitaani, mujitokeze karibu, kwa sababu tunapojitokeza karibu tutaweza kuenuana kiuchumi. Tulileta programu ya ujuzi mitaani, tukaja na programu ya kubeki keki, tukaja na programu ya uchoraji hina, ya kupamba mabibi harusi, ya makeup, ya hairdressing, lakini kina mama waliachwa nyuma. Waliojitokeza ni wasichana peke yake. Hivi hapa Jomvu jamani, tunapoungana tunashindwa sisi kuja na ujuzi wetu wenyewe binafsi tukabuni ndani ya Jomvu?
Kwa upande wake, Mama Nasim Nasir ambaye ni mamaye gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir ametoa wito kwa viongozi katika maeneo bunge mengine ya kaunti ya Mombasa kuiga mfano huo na kuleta maendeleo kwa jamii badala ya kuendeleza siasa za chuki.
Ige mfano kama wa Thureya. Leo watu waenda Msambweni, kesho waenda Kilifi, na kwa nini hatuendi Likoni na Changamwe na kwingine? Ni lazima haya maendeleo tushirikiane. Mtu akitaka ujuzi aje kwa Thureya. Aje kwa Thureya, mambo haya ni vipi? Thureya hatokataa, tutaongozana, tutasaidiana ili wengine sasa waite kusema mbona mambo bado yanaendelea mbele. Hawa ndio wenye kura, wengine ni maneno, na maneno hatushtui. Maneno hayawezi kutushtua. Mitandao ilienea, tulitukanwa, lakini leo nimesimama hapa hapa kama tulivyosimama mwaka jana, na leo tumesimama.
Hayo yakijiri, mbunge wa eneo la Jomvu Badi Twalib amewataka wanachama kushirikiana ili kuhakikisha wananufaika na fedha ambazo zinatarajiwa kuwekwa kwa mfuko wa gavana iwapo mswada wa revolving fund utapitishwa na bunge la kaunti. Aidha, amesema katika kipindi cha miezi 3 ijayo atazungukia vikundi hivyo ili kutathmini changamoto wanazopitia katika kutekeleza miradi hiyo.
Baada ya miezi 3, kama vile Mama Eliza anavyozungukia watu wa Uwezo, pia sisi tutawazungukia ili tuangalie kibinadamu, kwa nini hujaendelea mbele. Kama una challenge tukuelekeze, tuondoe hiyo challenge uweze kuendelea pale mbele. Kuna bill pale katika County Assembly ya revolving fund bill yaendelea, ikipita gavana wetu wa Mombasa atakuwa na milioni 100 ambazo atapeana wafanyabiashara. Leo mimi si mjinga kumwita waziri wa biashara hapa Mohamed Osman, badala ya kuangalia grupu ambayo haijafika mbele, wewe uliyepiga hatua tukuongezee zaidi, kwa kuona grupu hizi zilizopata leo ndio zipelekwe kwa gavana, mupawe pesa ya revolving fund, mujiendeleze kwa biashara yenu wenyewe.
Ali Vincent, Benvin TV.